Gachagua jana mimi nasikia mawakili wake wanasema hawana imani na wale majaji. Sasa kama huna imani na wewe bwana, mambo gani unaongea ndugu yangu? Mambo gani unaongea? Eh? Juzi nasikia unasema umewekewa dawa mara tatu. Wakati ukiwa pale ndani haukuongea kitu kama hicho. Umetoka umeanza kutuambia mambo ya kuwekewa dawa. Umetoka juzi umeanza kuongea eti maisha wa Kenya ni magumu. Na wakati ukiwa pale haukunaongea hivyo. Bro, mambo gani unaongea rafiki yangu? Ama kuna kitu fulani, ugonjwa fulani uko nao. Sasa umekosa madawa, unaanza kuroboka tu. Eh? Mimi sikuelewi kwa ukweli. Sikuelewi ndugu yangu. Kwa sababu mambo haya unaongea, mimi ukiniuliza hata sijui nitakujibu nini. Maana leo unaongea hii, kesho unaongea hii, kesho kutu unaongea hii. Yaani haueleweki. Wakenya hawakuelewi. Hayo umetuletea familia yako nzima, unasema wewe uko hatarini, familia yako iko hatarini. Sasa what is wrong? Mheshimiwa Gachagua, what is wrong rafiki yangu?
Na bibi ya Gachagua analia asubuhi na jioni, utamwambia vipi kwa kulia kwake machozi yake?
Sisi tunajua aliyekuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya ni Mheshimiwa Gachagua. Familia yake hatuijui. Sasa wewe mama unatulilia sisi tutakufanya nini? Mtu kama mimi hapa nitakusaidia nini mama? Mimi Kenya nakwambia, ambia mzee aende nyumbani, awe hasara kama sisi, tutafute maisha. Mungu ile hakusaliwa akiwa hapo na bado muko. Aende nyumbani atafute maisha. Maisha mambo yasonge mbele.
Na cha kushangaza ya kwamba kesi iko mahakamani na ofisi ya Gachagua wafanyakazi wote washapelekwa nyumbani ama wamepatiwa likizo ya kilazima. Wewe unaonaje hii mchezo wa paka na panya?
Sasa mimi Kenya naongea Mheshimiwa Gachagua, yeye anatuambia aliwekewa sumu mara mbili na alikuwa na security. Na jana nasikia anasema wale mawakili wake wanasema aregeshewe security. Sasa kama uliwekewa sumu ndugu yangu na unaomba security saa hii na unataka kuregea pale, maana yake ukienda kotini ukiwa hauna imani na wale majaji, unatafuta majaji ambao wanaweza kukupatia ukweli ama kukutekelezea haki yako. Sasa wewe unawekewa sumu hapa, hata mimi nikiwekewa sumu sehemu siwezi rudi hapo. Wewe umetoka, enda nyumbani. Ukirudi pale maisha yako yatakuwa vipi? Kama iwapo unatuambia uliwekewa sumu tena unang'ang'ania urudi pale, maisha yako yatakuwa vipi? Hatukuelewi ndugu yangu. Wakenya hatukuelewi Mheshimiwa Gachagua. Maongezi yako yametutatiza, yametuacha.
Sasa alikuwa anasema mheshimiwa, sawa, sawa mheshimiwa, umeongea vizuri, lakini sasa Gachagua ako na imani koti itamtetea. Ako na imani kabisa kabisa. Wewe kwa maoni yako wewe unaona hiyo imani yake itamnusuru ama vipi?
Mimi kwangu ako na imani ndio, maana yake anasema aende kwa apewe majaji wengine, si wale. Wacha aende, lakini mimi ningemuomba aende nyumbani. Hii kitu kimeisha. Mimi maoni yangu hayo. Lakini kama yeye anataka kufuatilia afuate pale, aende.
Sasa kuna mtu alikuwa anasema aje, kama bibi ya Msando alilia machozi yote na bwanake aliuliwa na Gachagua hajauliwa na bibi yake analia machozi machozi. Hebu malizia hapo.
Ndio maana nimesema Gachagua ndio tulikuwa tunamjua. Mimi hata juzi ndio niliona vijana wake, watoto wake ameleta mpaka kwa runinga, kwa vyombo vya habari. Sikuwa nawajua. Lakini Gachagua usifanye hivyo, mheshimiwa, usifanye hivyo. Ile ni familia. Hatunaona mtu kama Kibaki, mimi sikuwa najua familia ya Kibaki. Familia ya Moi sikuwa naijua, nilijua juzi huyu Gideon Moi. Lakini wewe unataka kutembeza familia yako kwa vyombo vya habari. Mama, nenda nyumbani upumzike mamangu, lakini achana na mambo ya Gachagua. Gachagua yeye ndio naibu wa rais na wamemuimbicha aende nyumbani. Kwani iko shida gani? Anang'ang'ania nini? Hayo ndio yangu mheshimiwa.
Hapo inasemekana usiguze mlima, usiguze mlima. My friend, usiguze mlima.
Mlima ni sehemu ya Kenya na mlima haijakaliwa na jamii moja. Mlima imekaliwa na kabila zote za Kenya.
So kwa hilo mimi si mlaumu Gachagua kwa sababu anatetea watu wanaokaa sehemu ile ya Kenya ya mlima. Nizungumzie kuhusu hii impeachment ya Gachagua, kwangu mimi naona ni aibu kwa nchi yetu ya Kenya, sababu rais mwenyewe ameshindwa kudhibiti nchi, ameshindwa kudhibiti nchi mpaka ameenda ku